Rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni namna gani tabia za fungamana na sharia? Kule nyuma tumezungumza tabia fungamano lake na akida. Hapa sasa tutazungumza tabia fungamano lake na sharia, kwa maana fungamano la tabia sharia kwa maana ya ibada. Je, kuna mafungamano baina ya tabia na ibada? Katika manake miongoni mwa katika sharia ni ibadati, ni muamalati. Kwa hiyo silatul akhlaqi bil ibadat la tahtaju ila taqririn, haihitaji maelezo. Na mafungamano ya ibada na muamala hayaachani. Kwa maana hii, ikiwa ibada haziwezekani kupatikana bila ya tabia, na ikiwa muamala haiepukani na tabia, ina maana kwamba alibadat walmuamalat idha uriyat anil akhlaqi la tughni an sahibiha shay'a. Ibada yoyote isokuwa na tabia ndani yake, muamala yoyote ukiwa uchi bila tabia, yani ule muamala umevuliwa tabia, matendo yoyote utakao kufanya kuamiliana, ukaoa bila huna tabia, ukauza huna tabia katika kuuza, ukanunua huna tabia katika kununua, ukakodisha huna tabia katika kukodisha, ukaweka wakfu huna tabia katika kuweka wakfu. Yani kila aina ya muamalati ikakosekana tabia, na kila aina ya ibada zikawa zitakuwa mbali na tabia, hazikusaidii kitu chochote ibada zile. Kwa hiyo ni muhimu ibada kupambika na kuwa zitakuwa active zile ibada na kuwa zitaleta natija, ni zipambwa na tabia nzuri. Kadhalika muamalati zote, hata zile hududi, muamala kuanzia namna ya kununua mpaka namna ya kufisahi, kadhalika ankiha, ndoa mpaka mwisho wake, zahitaji tabia, mpaka katika hududi, katika mirathi zote zahitaji tabia. Zikikosekana ule muamala hauna maana, hautokusaidia wewe kitu chochote. Na ndipo ukaona anaidhulumu kwenye mirathi amekosa tabia, anaidhulumu kwenye ndoa amekosa tabia, anainyanyasa katika ndoa amekosa tabia, anaidhulumu katika malezi amekosa tabia, anaidhulumu katika maongezi amekosa tabia. Kwa hiyo tabia yahitajika katika kila aina ya ibada. Tuswali tuwe na tabia ya khushui, na kila kitu kina tabia yake, na inshallah tutakuja kuelezea kwa makini. Jambo jingine, tabia athari yake katika matendo ya mmoja au community. Je, tabia ina athari gani? Ya athiri kitu gani mtu kama independent na watu kama community? Ina athari yoyote? Hudhihiri umuhimu wa tabia njema katika Uislamu, lima laha min atharin fi suluki lfardi, kwa sababu zina athari kubwa sana katika kumwathiri wewe kama wewe, wa fi suluki lmujtamaa, na nyinyi kama nyinyi, kwa sababu kuna haki yako wewe kama wewe. Vipi wewe usiweze kuharibu jina la jamaa, na vipi jamaa wasiweze kukudhulumu wewe, kukuharibia jina lako? Ama ukitaka athari yake, ina athari gani? Yaathiri kiasi gani kwa mtu peke yake, kwa independent, kwa mtu yeye individual? Kwa sababu ni kwa ile sababu ambayo kwamba tazrauhu fi nafsi sahibiha, yaotesha, ya meza, yaweka katika moyo wa yule mwenye ile tabia, awe na rahma. Utakuwa na sikitiko, wawasikitikia wenzako, wawapenda wenzako, wahurumia wenzako, ukweli, Wazungumza ukweli kuhusu wenzako. Ukimzungumza mtu wamzungumza kwa ukweli, na ukizungumza na yeye wamwambia ukweli. Wafanya uadilifu katika kutaka haki yako, wafanya uadilifu katika kupeana haki ya mwenzako. Ni mwaminifu kwa unachoaminiwa cha wenzako, ni mwaminifu kwa chako wewe ukiwaamini wenzako. Una haya wewe, hufanyi matendo ambayo kwamba hayatakikani. Wamuonea haya mwenzako asifanye mabaya, kama unavyojionea haya wewe usifanye mabaya. Ifa, kujikataza wewe na machafu, wewe usimfanyie mwenzako wala mwenzako usimsababisha kufanyie wewe. Ataawun, kusaidiana. Waweza kumsaidia mwenzako kwa fikra, wamsaidia. Waweza kumsaidia mwenzako kwa neno zuri, wamsaidia. Waweza kumwelezea mwenzako, yani kitu chochote ambacho kwamba wewe waweza kusaidia, sawa ni mtu binafsi au ni community, wewe uko tayari kutoa msaada kama huo. Watakaful, kuhisi kwamba tuko pamoja, unit, umoja, kushikana, ikhlasi, kufanya kwa lengo la kumridhisha Allah jalla jalalu, kwa lengo la kupata radhi zake. Tawadhui, hujigambi, hujikui, hujioni, hujibagui. Saa zote wewe waona mwenzako ni bora kwa Mola wako kushinda wewe. Hata kama mimi ni tajiri, najua mimi huyu ni mfanyikazi wangu, lakini mimi nimemshinda yeye kipesa, lakini sijamshinda yeye kima kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hujigambi kujiona mimi nina pesa zaidi, mimi nina uwezo zaidi, mimi namlipa yeye. Ndio wewe nilipa, lakini pangine wewe utaingia peponi kupitia shafaa yangu mimi. Wa ghairu dhalika min alqiyam wal akhlaqi samia, na mingineyo katika mambo makubwa na tabia zilizokuwa za juu sana. Kwa hiyo tabia utakuta binisbati lilfardi hiya asasul falah, kwa mtu ndio msingi wa kufaulu. Wewe ukitaka kufaulu kuwa na tabia nzuri, ukitaka kuwa success kuwa na tabia nzuri. Ndio ukaambiwa man kana hasana alkhuluq yuhibbuhu nnas, mwenye kuwa na tabia nzuri watu lazima watakupenda, watakupenda by force, sababu hawana option ya kutokupenda, ila lazima wakupende kwa sababu ile tabia nzuri. Asasul falah wa asasul najah ni kufaulu na Kiarabu yote, Kiswahili yote husema kufaulu sisi, lakini ingawa wenyewe watofautisha baina fulani na najaha na fulani. Mara nyingi wao husema najah ni katika dunia, falah ni katika akhira. Ulaika humul muflihun, kama Mwenyezi Mungu atuambiavyo, dhalika alkitabu la raiba fih hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qurani, kad aflaha man zakkaha, amefaulu hapa duniani na kesho akhera yule ambaye kwamba ataitakasa nafsi yake na kila tabia mbaya na ataipamba kwa kila tabia nzuri. Waqad khaba, na amepita patupu na amepata hasara. Man dassaha, mwenye kuichafua, mwenye kuiharibu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambiaje? Kad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye kwamba atajisafisha. Wa dhakara asma rabbihi, na akatakasa jina la Mola, akataja jina la Mola wake. Hii aya kama yatupa maana, huwezi wewe kuwa ni mwenye kumtaja Mola wako ila iwe nafsi yako umeitakasa. Unapojitakasa nafsi yako, unapoitakasa na tabia mbaya, Mwenyezi Mungu hukukirimu. Hukukirimu na kitu gani? Hukukirimu kwa kumtaja yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi kutajwa na mtu ambaye kwamba nafsi yake ni chafu, nafsi yake ni mbaya. Kwa hiyo jitakase. Kad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye kwamba atajisafisha. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, kisha akaswali. Maana asiyejitakasa hamtaji Mungu, asemtaja Mungu haswali kisawasawa.
Na siku zote atazkia, kujitakasa, ukiangalia katika madululatiha wa maana au madululiha wa maanaha, utapata katika yamini nini, what the meaning of tazkia, ina maana gani tazkia, inaleta maana gani tazkia? Ukitaka kuijua, je, yamaanisha nini tazkia? Yadulisha nini tazkia? Yatufahamisha nini tazkia? Atuambia tahdhibu nafsi, ni kuitengeza, ni kuirekebisha nafsi. Tahdhibu nafsi ni kuitengeza nafsi, batinan wa dhahira, nje na ndani. Ilivyo ndani ndiyo ilivyo nje, sio wewe nje waonekana mzuri, assalamu bwana, mzima, huna neno, alhamdulillah, mashallah, nimefurahi kukuona. Ukiondoka, mimi naona ameshakufa, ngaa tupumzike, kumbe salala bado yuko. La, ni uitengeze nafsi dhahiran wa batina, ndani na nje. Fi harakatihi wa sakanatihi, kwenye movement zako na unapotulia. Wakati ukiwa wa move huku na kule, na wakati kuwa umetulia, it's same kwako wewe. Sio wakati ukiwa kwenye movement, yani ukiwa misikitini, ukiwa mbele za watu waonekana mwema, lakini ukiwa peke yako wamlani huyu, ukimlani huyu, wafanya baya hili, ukifanya baya hili, la, haitakikani. Ama athari inayopatikana na natija inayopatikana katika suluki almujtamaa kulli, matendo na mambo ambayo kwamba wayafanya jamii kwa jumla. Fal akhlaqu, tabia njema, hiya alasasu, ndio msingi libinai almujtamaati alinsania, kwa kujenga community ya kiubinadamu, islamia kanat au ghaira islamia, sawa ikiwa ile community ya Kiislamu au isiyokuwa ya Kiislamu. Hata wasokuwa Waislamu bila tabia nzuri hawawezi kuishi kwa uzuri. Lakini masikitiko, kwa nini Waislamu tena utakuta wengine mpaka Ramadhani hawana tabia nzuri? Bado yeye uko tayari kuteta na mtu mpaka ndani ya Ramadhani, bado uko tayari kutukana na mtu mpaka ndani ya Ramadhani, bado uko tayari kumfedhehe mtu mpaka ndani ya Ramadhani, bado uko tayari kumkosea Mola wake mpaka ndani ya Ramadhani. Nasallallahu salama wal afia. Na haya tumeelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tabia njema, tabia nzuri ndio msingi muhimu na ndio msingi pekee wa kuweza kujenga community, sawa hiyo ya Kiislamu, sawa isiyo ya Kiislamu. Katika aya alipotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wal asri, na apa kwa zama, innal insana, hakika ya aina ya mwanadamu, la fi khusr. Hajaeleza Muislamu au asiokuwa Muislamu, mwanadamu yoyote uko kwenye hasara, illa alladhina amanu, ila wale wanadamu ambao kwamba wao watakuwa na misingi minne hii. Kwanza, amanu, wamemwamini Mola wao. Pili, waamilu salihati, wakafanya kila ambalo kwamba la silihi latakiwa lifanywe, kila ambalo kwamba Mungu ataka sisi tulifanye tukalifanya. Tatu, watawasau bilhaqi, wakawa kazi yao siku zote wahimizana, wanasihiana, wakumbushana, waambizana ili tufanye mambo ya haki. Haki ni kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu akipenda. Watawasau bisabri, na wahusiana katika kusubiri, katika kufanya mema na kusubiri kuacha mabaya. Mwanadamu asipokuwa na misingi hii ni minne, wenyewe waita misingi ya kumwokoa mwanadamu na hasara. Misingi peke yake ya kumwokoa mwanadamu na hasara ni misingi minne: kumwamini Mungu kwa namna itakiwavyo, aaminiwe kwamba hana mshirika, si katika matendo, si katika sifa, si katika chochote. Kisha tukafanya yanayosilihi, Tukafanya yanayofaa yatakiwa tuyafanye kwa kuamrishwa na Mwenyezi Mungu na kwa kutakiwa na Mwenyezi Mungu, na kwa kuyaacha ambayo kwamba hayasilihi na hayafai kufanywa, kwa kutaka Mwenyezi Mungu tuyaache mambo kama hayo. Kisha ikawa sio kila mmoja aangalie kazi yake tu, ajishughulishe na mambo yake tu, la, watawaswa, wao kwa wao wakawa wanahimizana, wahusiana, jamanini tuweni wa kweli, jamanini tushikamane na mambo ya kweli, jamanini tusaidiane kwa ukweli, jamanini tukatazane kwa ukweli, jamanini tukumbushane kwa ukweli, jamanini watawasau bilhaqi, kila ambalo ni haki na limetakiwa katika sharia wanahusiana. Jamanini harusi tunavyozifanya si za sawa, jamanini tabia tunaoifanya si nzuri, hii harusi ni mipangilio ya Uislamu, kwa nini tunamkosea Mwenyezi Mungu katika mambo ya Kiislamu? Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri katika ibada, tusichoke, tusi give up, tushikamane kisawasawa, tuongeze bidii. Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri, kutofanya mabaya, kutofanya maasia, kutofanya ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hatutoyashikamana na mambo kama haya, basi tujue sisi hatuwezi kupata kufaulu. Falamalu salih, amali njema, almudaam, ambayo kwamba itasapotiwa, bitawasi bilhaq, kuhusiana kwa wema, kuhusiana kusubiri, fi muwajahati almughriyati, katika kupambana na vile vitu ambavyo kwamba vamshawishi mwanadamu, vile vitu ambavyo kwamba vamughuri mwanadamu, vile vitu ambavyo kwamba vambabaisha mwanadamu, vile vitu ambavyo kwamba vamtoa timing mwanadamu, watahadiyati, na zile challenge, minshanihi, twaziacha hizo, lengo na madhumuni an yubna mujtama'an muhassana, ili tujenge jil, familia, generation ilohifadhiwa, la tanalu minhu awamilu taraddi, ambao kwamba haiwezi kupata kitendakazi chochote cha kuweza kuuangusha ule mujtamaa, kuumaliza ule mujtamaa, kuuharibu ule mujtamaa, kuudangamaniza ule mujtamaa, walinhitati, na kushuka daraja. Leo hakuna kitu ambacho kwamba kimetufanya sisi tukakosa thamani Waislamu ila ni kwamba makatazo ya Mwenyezi Mungu hayako katika ulawia kwetu sisi. Mungu ametukataza mambo, sisi ndo twayapigia debe, sisi ndo twayatangaza, sisi ndo twayasambaza, sisi ndo twayaeneza. Lazima tuanguke, lazima tuvundike, lazima tuharibikiwe. Ukitazama haikuwa mitihani tulionayo wala balaa tuzipatazo umma hunu kutokamana na maendeleo au hadhara kainan fi dhu'fi imkanatiha almadiya au munajizatiha alilmiya, inma fi qimatiha alkhilqiya allati tasudu wa tatahalla biha, tasuduha wa tatahalla biha. Kitu ambacho kwamba sisi kimetuangusha si ukosefu wa kuendelea kiteknolojia, wala ukosefu wa kuendelea sijui madia, wala kibusiness, wala sijui kinini wala kinini, bal tumeanguka kwa kuanguka kwa kuanguka kwa kuanguka kwa kukosa tabia ambazo kwamba tutatakiwa tujipambe nazo, tabia kama hizo. Kwa hiyo wakati umma ulipokosa kushikamana na tabia za zilizotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ndo ulikuwa ni mtihani mbaya tuliokuwa nao sisi, mtihani wa kukosa maendeleo katika kubuni, katika kuinvest, katika kutengeza, katika kusambaza, katika kuvumbua, la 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 la. Lakini katika kubaki na zile tabia njema ambazo kwamba tumeletewa sisi na tukatakiwa tujipambe nazo, katika kuhusiana katika mema, katika kuhusiana katika kuacha mabaya, katika kusubiri, katika tukifanya mema tusubirishana na tusubiri na kusubirishana katika kuacha mabaya. Na angalia baadhi ya jumla ambazo kwamba zaelezea namna gani Umuhimu wa tabia, na kwamba tabia peke yake ndo huyaweza kutukamilishia sisi kupata saadatu darain, kupata kusuudika katika duniani na akhira, kupata maisha bora, sio bora maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani ambao aya ambazo kwamba za muita na kumlingania kila mwenye akili kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika tabia, ima ijabian au nahyan au irshadan. Sawa ni mambo ambayo kwamba ni positive au ni mambo ambayo kwamba tumekatazwa au ni mambo ambayo kwamba ni maelezo tu tumeelezewa. Miongoni mwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipozungumza khudhil afwa, kumwambia Mtume kama aya tuliotangulia, khudhil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin, samehe, penda kuchukua msamaha, yani kuwa msameheaji sana, na amrisha mazuri, afanyao mabaya we muamrishe mazuri, wa a'rid anil jahilina, waepuke wale wajinga. Na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, akiwajia mtu yoyote ambaye kwamba atakuwaletea habari na huwezi kujua habari huyu kaipataje pataje, aliipata vipi, aliwezaje habari hii mpaka ikamsikilia yeye. Fasik hapa si mchafu, fasik ni mtu ambaye kwamba yeye katika ile habari hana mawasiliano maalumu, hana mafungamano maalumu, hana alaka maalumu, yani haimuhusu habari kama ile kwa njia moja au nyingine. Fatabayanu, patakeni uhakika mwanzo, musichukulie mkaisambaza, musichukulie mkaipa kipawa mbele 100%. Kwa nini? Antusibu qauman bijahalatin, wasije watu wakafanya mambo ya kijinga, wasije watu wakafanya mambo yasioingilika akilini, wasije watu wakafanya mambo ya kishenzi, wasije watu wakafanya mambo ambayo kwamba hayana adabu, hayana murua, hayana akhlaqi. Natija fatusbihu, mukawa ala ma faaltum, kwa kile mlichokifanya, nadimin, mwajuta sasa. Kwa nini? Kwa sababu hamkutaka uhakika. Tabia njema ni ataanni min Allah, kuchukulia upole, kutaka uhakika wa lile jambo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye kwamba nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, la yaskhar qaumun min qaumin, haifai kudharauliana, wasidharau watu kuwadharau watu wengine. Seme sisi bwana, sisi ndo wenyewe bwana, sisi ndo kadhaa bwana, sisi dini bwana imeteremka kwetu bwana, dini bwana tumeanza kwetu, wazee wetu ndo walikuwa wakisomesha, sijui ndizi. Msidharauliane. Asa an yakunu khairan minhu, henda nyi wale mnaowadharau kwa mtazamo wenu mwaona wao wa kudharauliwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu wakawa ni wabora zaidi. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasiwadharau wengine wakasema wale wanawake gani wale, wale kina nani wale, nani hawatambuao, wajulikana ulimwenguni, wale hata email address hawana, wale hata TikTok hawajui kuingia, wale hata Facebook hawajui, wale hata WhatsApp group hawana. Wala nisaa'un min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, henda ikawa wale wanawake waliodharauliwa ni bora zaidi kuliko nyinyi wanawake mulowadharau, kwa sababu ubora ujengao wewe haujajengwa kwa Mwenyezi Mungu, ubora ujua wewe haujulikani kwa Mwenyezi Mungu, ubora unaotambua wewe hautambulikani kwa Mwenyezi Mungu. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bisa lismul fusuqu ba'da al iman. Insha Allah taala, usende mbali, kaa kwenye TV yako nije nikumalizie hii aya ya kusudia nini, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi, ili upate kuishi kwa maisha ambayo kwamba yamejipamba na tabia nzuri.
Uwe kwa Mola wako ni mzuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.